Kwa majina naitwa Inspector Abdalla Ali Ulutu. Mimi ni Operation Officer mkoa wa Kizimamoto Ilala. Tulipokea taarifa ya moto mnamo saa 7 na dakika 57 kwamba kuna moto upo maeneo ya Kitambaa Cheupe Tabata Liwiti, na tulipopata tu taarifa tulitoa gari kuelekea eneo la tukio. Tulifika hapa mnamo saa 8 na dakika 5 na kukuta moto huo ukiwa tayari kwenye stage kidogo kubwa, lakini askari walifika kwa jitihada zao wakaanza kupambana na moto huo. Na tunashukuru pia kwa jitihada za askari na jitihada za wananchi ambao wako eneo hili, walitoa ushirikiano wa kutosha. Tumeweza kuudhibiti moto kwa asilimia kubwa mpaka unavyoona, kama unavyoona sasa hivi moto kwa kiasi kubwa umedhibitiwa. Kilichobaki hapa kwa sasa ni kufanya cooling kwenye zile sehemu ambazo tunaona zina viashiria endelevu vya moto. Ingawa pia madhara ni makubwa kiasi cha kwamba hii baa kama mnavyoiona imeteketea, na pia kuna madhara kwenye nyumba za jirani kama mnavyoona hapo, kuna nyumba za jirani ambazo pia zimekamata moto huu, lakini tunamshukuru Mungu kwa uwezo tuliokuwa nao tumeweza kuudhibiti moto mpaka hapa tulipofikia.
Na pengine chanzo cha moto mpaka hivi sasa ni kipi?
Chanzo mpaka sasa bado hakijafahamika. Nafikiri baada ya hili tukio kuisha, watu wa uchunguzi watafika kuchunguza ili kubaini chanzo ni nini.
Na pengine
Majeruhi mpaka sasa hakuna aliyoripotiwa, lakini tu wewe unajua matukio ya moto yalivyo, huwa yanaleta taharuki, yanaleta mshtuko. Hivi ni vitu vya kawaida. Watu kama hao tulikuwa nao hapa, na wale ambao walikutwa na hizi changamoto za kuunguliwa, kama unavyojua ni watu ambao hawawezi kuwa kwenye hali nzuri. Kwa hiyo viazi wanakuwa na mshtuko na wanakuwa kwenye hali ambayo sio nzuri, ila tunashukuru Mungu hakuna majeruhi, hakijaripotiwa kifo chochote mpaka hivi sasa. Madhara ni makubwa, ni watu kuunguliwa na mali zao. Kama unavyofahamu, hii baa ina vitu vingi ndani ambavyo kimsingi havijaokolewa, vyote vimeungua. Na hata ukiangalia hao majirani, kwa mfano huyu hapa pembeni ana restaurant na ana nyumba hapo pembeni. Ingawa kwa huyu mwenye restaurant yake imeungua kwa kiasi kikubwa, lakini kwa nyumba tumefanikiwa kudhibiti moto usiathiri nyumba kwa kiasi kikubwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.